Furaha tunakusanyika kusikia kia maneno ya na mbinguni uni karibu ya haleluya, tutamshangilia. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi, kozi mzuri, usifiwe.
Kabi.
Haleluya, haleluya, oh Bwana wangu we, nitakuona, naimba kuamini mini pasipo kweli inafaa katika oh siku moja tatu oh tutakaa milele.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbingu. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbingu.
Kweli usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi Bwana, haleluya, usifiwe, usifiwe Bwana wangu, oh, nitakuona mbinguni.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbingu.
Haleluya.
Baba, tunafika muda wa kuongea maneno yako. Tunaomba Roho wako aweze kuwa pamoja nasi, uweze kututumikisha kama vile vyombo vyako, e Bwana. Baba, tunaomba uweze kutupatia ujasiri wa kuongea ya maneno, lakini vile vile na upendo. Rehema zako na baraka zako ziweze kuwa juu yetu, na tunaacha kila kitu mikononi mwako. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Please, Dago, can help us with the translation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tutakwenda kufungua Biblia zetu.
We'll open our Bibles,
Tufungue katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
the book of 1 Corinthians,
sura yake ya 10.
chapter 10.
Tutakwenda kuongea machache, kuonyana tu
We'll talk about a few things to just warn each other
katika hii safari
in this journey
ya kwenda mbinguni.
of going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sura yake ya 10 na mstari wake wa 31.
Chapter 10, verse 31.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wake wa 31.
1 Corinthians chapter 10, verse 31.
Are we there? Uko tayari ndugu? Okay.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiingereza wanasema, so whether you eat or drink or wherever you do, do it all for the glory of God. So whether you eat or drink or wherever, ama whatever you do, Do it all for the glory of God. This is First Corinthians chapter 10 and verse 31. First Corinthians chapter 10 verse 31. Let's also read in Isaiah
Kitabu cha Isaya
43.
44 na 3.
Isaiah 43,
43, kitabu cha Isaya mstari wa 7.
7.
Isaya 33:7.
43, 43. I'm going to read in English.
Kila tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliye muumba kwa jina ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Isaiah 43, verse 7. The English Bible said, bring all who claim me as their God, for I have made them for my glory. It was I who created them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is God talking here.
Huu ni Mungu anayeongea hapa.
That bring all who claim me as their God,
Kwamba leteni wote wanaokiri kwamba mimi ni Mungu wao.
for I have made them for my glory.
Nimewaumba kwa ajili ya utukufu wangu.
It was I who created them.
Ni mimi ndiye niliyewaumba.
Lakini hapa kwenye Wakorinto wa kwanza
But here in 1 Corinthians chapter 10, 31, Paul is telling us that
10:31, Paulo anatuambia hivi. So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God.
kama unakula au kunywa au chochote utakachokifanya, ufanye yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anapenda utukufu.
God wants glory.
Utukufu ni nini?
What is glory?
Utukufu ni kama vile sifa.
Glory is like praise.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda lolote lile ambalo mtoto wake atakalolifanya
God wants whatever his child will do,
liweze kumletea sifa.
it shall bring him praise.
Wanadamu wamsifu Mungu kwa maisha yako.
Humans to praise God with their lives.
Malaika wamsifu Mungu kwa jinsi unavyotenda.
Angels praise God by how they work.
This is why he created us,
Ndio sababu aliyotuumba sisi
for his own pleasure,
kwa ajili ya utukufu wake.
for his own glory.
Kwa ajili ya utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't forget that.
Usisahau hilo.
This is what we are going to talk about today.
Hili ndilo tutakalo kwenda kuliongelea kusikia leo.
That we have to live to please the Lord.
Kwamba inabidi tuishi kwa kumpendeza Mungu.
Whether we drink,
Aidha tunakunywa,
whether we eat, or whatever we do,
aidha tunakula, au chochote kile tutakachokifanya.
the way you talk,
Namna ya jinsi unavyoongea,
the way you deal with one another,
jinsi unavyoshughulikiana na wengine,
the way you praise the Lord,
jinsi utakavyomsifu Mungu,
the way you raise your kids,
jinsi unavyokuza watoto wako,
the way you behave at work,
jinsi unavyoenenda kazini.
you do it for the glory of the one who created you.
Unafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa yeye aliyekuumba.
Remember, he's watching every step that you can take in your life.
Kumbuka anaangalia kila hatua utakao kwenda kuchukua maishani.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya au Zaburi, Psalm
If you read in the book of Isaiah or Psalms
139, usome yote 139, utakuta kwamba Mungu anatuona kila kitu tunachokitenda.
130, read it all. You find there that God is looking at us, at everything.
He sees us.
Kila kitu ambacho tunachokifanya Mungu anatuona.
Let's read that. Let's read it.
Tunasoma Zaburi 139.
Zaburi.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Umenichungu, mstari wa ngapi? What verse?
Praise!
Mstari wa kwanza.
Yes.
Tunarudia tena. E Bwana,
E Bwana,
Na
Mstari wa ngapi ndugu?
Zaburi 139 na mstari wa kwanza
Psalm 39 verse 1.
tunasoma: E Bwana, umenichunguza na kunijua.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Oh Lord, you have examined my heart and know everything about me. Soma ndugu.
Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu.
You know when I sit down or I stand up.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
You know my thought, even if I'm far away. Hallelujah Bwana. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukakimbia.
There's not a place that we can run to.
The Lord is watching us.
Bwana anatuangalia.
Even in our rooms,
Hata katika vyumba vyetu,
even at our work, whatever we do, do it for the glory of Him who created you.
hata kazini, chochote tutakachokifanya, fanya kwa utukufu wa Mungu yeye aliyekuumba.
That's why He created you.
Ndio sababu aliyokuumba wewe.
And He is coming to take those who are giving Him glory.
Anakuja kuchukua wale ambao unaomrudishia utukufu.
Soma ndugu.
3. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
3. You see me when I travel and when I rest at home, you know everything I do. Jamani, tunasikilizana hapa?
Amen.
Do you see that? Let me read again.
Unaona hiyo?
You know everything I do. Unajua kila ninachokifanya.
You know everything that I'm doing.
Endelea. 4.
Tunasoma 4. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa Bwana.
Hakuna neno ambalo Mungu alisilolijua
There's not a word that God doesn't know of that you can say.
ambalo wewe unaweza ukalisema. Kiingereza wanasema you know what I'm going to say even before I say it, Lord. So even your thought.
Hata mawazo yako.
Tunasikilizana? Maana kabla hujasema neno, what happened first?
Because before you say anything, you think, unafikiria, na wakati unapofikiria ndilo inatoka sasa, inatoka kinywani mwako.
You think. And when you think, it comes now out of your mouth. This is why we have to live an extraordinary holy life.
Na ndio maana inatubidi tuishi maisha matakatifu.
Ndugu, endelea 7. Let's jump to 7.
Naruka 7. Tunasoma kwa jina la Yesu.
7. Psalms 39:7.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Okay. Niende wapi nijiepushe na roho wako?
Niende wapi nikimbie uso wako?
Hauwezi ukakimbia, you cannot run away from the face of God.
Hauwezi ukakimbia uso wa Bwana.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Iko mbinguni.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Iko na kuzimu na kuzimu. This is why I always tell people, I want to be where the Lord is.
Nataka kuwa kwenye Bwana yupo.
Kama iko kuzimu, niende wapi?
If he's in hell, where should I go? In hell, in depth.
Niende kuzimu because it's there. You see that? Don't be scandalized with kuzimu. If he's in heaven, I want to be where he is.
Kama yupo mbinguni, na mimi nataka niwe kwenye yupo.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wherever he is, I want to be there.
Popote alipo nataka niwe pale.
If he's here, I want to be here because the Lord is here.
Kama yupo mahali hapa, nataka niwe hapa kwa sababu Bwana yu mahali hapa.
So I want also in my house to welcome him so he can be in my house.
So hata nyumbani pangu nataka nimkaribishe pia ili awe nyumbani mwangu.
Hallelujah, Bwana. And he said he's going to live in the heart of people.
Na alisema kwamba taishi ndani ya mioyo ya watu.
I want also him to be where? In my heart.
Nataka awe ndani ya moyo wangu.
Hallelujah, Bwana.
Amen.
Wherever he is, I want me to be there.
Popote alipo nataka niwe mahali pale pia.
Hallelujah, Bwana. Endelea kusoma ndugu.
Naenda 9. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Mkono wako wa kuume utanishika. Mkono wa kuume ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu. The power of God.
Nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Now, when we go back where we came from, 1 Corinthians chapter 10, 31.
Tukirudi tulipokuja,
He said, whatever you are going to do,
chochote kile utakachokifanya, Fanya kwa ajili ya utukufu wangu.
do it for my glory. Even the church you are in, make sure hiyo kanisa inamtukuza nani?
Hata kanisa ambapo uko, hakikisha that church glorifies God.
Inamtukuza Mwenyezi Mungu. Make sure neno la Mwenyezi Mungu linahubiriwa
Hakikisha the word of God is being preached.
la ukweli.
The truth.
The true word of God.
Neno la kweli la Mungu.
Whatever you do, you do it for the glory of God.
Chochote utakachokifanya ufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
That simply means you obey God in whatever you do.
Inamaanisha unamtii Mungu kwa chochote utakachokifanya.
Unamtii Mwenyezi Mungu katika kila kitu.
Amen. You obey God in everything.
Because the reason why he created us
Kwa sababu ya yeye kutuumba ni kwa sababu ya utukufu wake.
is for his own glory. Now, if you live beside the glory of God,
Sasa kama unaishi kinyume na utukufu wa Mungu, pembeni ya utukufu wa Mungu, Mungu atakasirika.
now God is going to get mad now. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kumbuka last week
Remember wiki iliyopita tuliongelea kuhusu Noah.
we talked about Noah. If my brother can look for that scripture.
Amen.
Let's see how the Lord got mad with those people.
Tuone jinsi Bwana alivyowakasirikia wale watu.
Jamani, tunasikilizana? Genesis 6.
Mwanzo sura 6.
Genesis 6, 5. Because hapa tunaongea kwamba lolote ambalo tutakalolifanya tufanye kwa utukufu wa nani?
Here we're talking about whatever we do, we should do it for the glory of God.
Wa Mwenyezi Mungu. Ndo maana yake ya kumuumba mwanadamu.
That's his reason to create a human.
He created the human being on his own image,
Aliwaumba wanadamu mfano wake binafsi.
for his own glory.
Kwa haleluya, kwa ajili ya utukufu wake.
His own, even the Son, he came here to glorify who?
Hata mwanae alikuja hapa kumtukuza Mungu.
The Father. And we are the sons.
Na sisi ndio wana.
Sons and daughters.
Sisi ndio wana.
We need to glorify the Father.
Inabidi tumtukuze Mungu Baba.
Whatever the Father wants to do,
Chochote ambacho Baba anataka kufanya,
he also wants us to do exactly.
tufanye sawa sawa.
Ndugu, umefika pale?
Ndio. Tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni
Soma. Maovu ya mwanadamu ni makubwa. That means hawapatii tena Mwenyezi Mungu utukufu.
makubwa duniani,
It means they don't glorify God again.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu.
Mawazo tena si anakuja hapa.
Amen. Thoughts are coming here again.
That means
Inamaanisha kwamba a human
mwanadamu alikuwa anaishi kwa kupenda vyenye yeye anapenda.
used to live however they want,
Minding his own business.
akijishughulisha na mambo yake binafsi.
Wanasema lolote alikuwa anafanya nini hapo ndugu?
Kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu duniani,
Kila kusudi analoliwaza moyoni mwake
ni baya tu siku zote.
ni baya tu siku zote. The Lord observed the extent of human weakness on the earth, and he saw that everything they thought or imagined was consistently totally evil. Maana Mungu ametuumba kwa utukufu wake.
Because God created us for his glory.
Now, hapa tunaona mwanadamu kila kitu ambacho alikuwa akikifanya
And here we are seeing that everything that a human was doing
kiko kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
was against God's will.
Endelea ndugu.
Tunaenda 6. Bwana akaghairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Akahuzunika.
He was deeply troubled.
Mwanadamu ambaye aliumbwa kwa utukufu wake,
A human who was created for his glory, to bring him glory.
kumletea glory. We people of God,
Sisi watu wa Mungu, Bwana alituteua tusiwe kama watu, haleluya, tusiwe kama vile watu wa ulimwengu.
the Lord chose us not to be like the world. He gave us the Holy Spirit so we can look just like him.
Alitupea Roho Mtakatifu ili tumfanane yeye.
But now we see here, people of God, they are now doing the same thing as the world.
Haleluya. Lakini sasa tuwaona, haleluya, watu wa Mungu wanafanya mambo sawasawa na watu wa ulimwengu, na hiyo ilivunja moyo wa Mungu.
And that broke his heart. Let's go up a little bit to 3. To 3.
Bwana akasema,
To 3, yes. Genesis 6:3.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili. Basi siku zake zitakuwa miaka 130 na 20.
Okay. Now let's I think we should read on verse 1. We need to know why the Lord destroyed these people.
Tuanze kumstari wa kwanza.
Why destroy human being?
Tujue sababu ya Mungu kuharibu wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ambaye hataishi katika maisha ya kumletea Mwenyezi Mungu utukufu,
Because whomever won't live in a life of glorifying God, itakuwa tatizo hapa.
it's going to be a problem here. Soma kwanza ndugu yangu. Verse 1.
Nasoma mstari wa kwanza.
Yes.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wake walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Wanani ambao walianza kutamani wa binti wa wanadamu? Eh?
Wana wa Mungu.
Let's go on the scripture here. Tuende na maandiko.
Amen.
Eh? Usiseme eti Bwana aliniambia hivi, ilikuwa ni mamalaika, ilikuwa ni nini?
Don't say, oh, the Lord told me this, it was angels and everything.
Unajua kuna watu wanasemaga kwamba hapa ni malaika
Yes. You know, there's people that says that it's angels started doing stuff with humans.
sijui malaika walianza kujuana na wanadamu. Leo wana wa Mungu ni wanani leo hii?
Who are the sons of God today?
Eh?
Amen.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wanani?
Those who are led by the Spirit of God are the children of God.
Wana wa Mungu. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Ila sasa hapa tunaona ambao wana wa Mungu hapa wanaanza kutamani
But we are seeing here who the sons of God are. Yes. They are lasting
watu ambao walikuwa hawana roho ya Mwenyezi Mungu.
people who didn't have the Spirit of God.
Watu ambao walikuwa hawana ahadi.
People who didn't have a promise.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Instead of keeping the glory of God,
Pahali ya kuchukua na kushikilia utukufu wa Mungu, they got out from the glory of God.
wametoka katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu soma.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Wana wa Mungu, binti za wanadamu. Wanadamu ni wanani hapa?
Moisi.
Jamani tunasikilizana? Wanadamu is just people of the world.
Please.
Wanadamu, wana wa Adamu. Lakini sasa katika Adamu Mungu amejifanyia watoto wake.
But in Adam, God, Moisi.
Jamani tunasikilizana? That's who we have the Holy Spirit.
Amen.
People of God. He selected us so we can be his nation, his people.
Alituchagua ili daima,
This is why he gave us the Holy Spirit.
Amen.
So we can do everything we do for his own glory.
ili tufanye chochote tutakachokifanya kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah, Bwana.
Amen.
This is what happened here. Bwana ni Bwana wa wivu.
God is God of jealous. He's jealous.
This is why he said in the book of Ephesians
Na ndio maana alisema katika kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 30,
4:30, usihuzunishe Roho Mtakatifu. Usihuzunishe Roho Mtakatifu.
do not grieve the Holy Spirit.
The Holy Spirit, once you do things
Wakati unafanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu, itamhuzunisha.
against the will of God, it's going to hurt him. Just like in the days of Noah.
Kama siku za Noah, Nuhu, watu wa Mungu,
People of God, the generation of God is people.
kizazi cha Mungu, kizazi cha watu wa Mungu
They now started to love other people.
walianza penda watu wengine.
That means they just integrate tabia za ulimwengu.
Inamaanisha kwamba they're taking the behavior or the ways of the human, of the world.
Walianza kufanana na ulimwengu.
They started looking like the world.
Do whatever the world want to do.
May, hallelujah, doing whatever the world want to do.
Because he created us for his own glory.
Kwa sababu alituumba sisi kwa ajili ya utukufu wake.
Alituumba kwa utukufu wake yeye pekee.
He created us from his glory himself so that we could look like him.
Tufanane naye. Tushawahi kusoma katika kanisa hili kama Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu,
We've read before in this church that if God, before the foundation of the earth,
the foundation of the world, alituchagua tuishi maisha matakatifu.
he chose us to live a holy life.
Kwa hiyo wakati ambapo aliumba Adamu,
So the time where he created Adam,
Mungu alimuumba Adamu awe nini?
God created Adam to be holy.
Mtakatifu. Lakini Adamu akapoteza huo utakatifu,
But Adam lost the glory.
ila Mungu hakumwacha Adamu.
But God didn't depart from him.
Alikuja tena kumtafuta Adamu.
He came once again to look for him.
Na hiyo dhambi ya Adamu
And the sin Adam,
tukaanza ona na manifest kwa nani? Kwa Kaini.
we started seeing it manifesting into Cain.
Kaini akaua Abeli.
Cain killed Abel.
Lakini maandiko yanatuambia hivi, Adamu na Hawa walizaa mtoto mwingine wa kureplace nani?
But the scripture tells us that Adam and Eve gave birth to another son, replacement of Cain.
Kaini. Kwa hiyo kulikuwa watoto wa Kaini na watoto wa nani?
So there were children of Cain
Wa Abeli.
and of Abel.
I want you to understand here.
Nataka uelewe hapa.
So that means in the world there was a generation of Cain
Inamaanisha kwamba duniani kuna kizazi cha Kaini na kizazi cha Abeli.
and there was a generation of Abel. Jamani, tunasikilizana?
Amen. Yes.
People who were the blessing of God,
Watu ambao wako baraka ya Mungu
they was in the world.
walikuwa duniani
And the people also were the curse of God.
na watu ambao walikuwa laana ya Mungu, because Cain was already had a mark.
Maana Kaini alikuwa ameshapigwa kichapa. Now we see here, the Bible is so crystal clear
Na tunaona hapa maandiko yako wazi.
that mbili ndugu, tuko pale mbili, Genesis 6:2.
Tunasoma mbili.
The sons, this wana wa Mungu
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
waliona wabinti wanadamu kama ni wazuri.
kuwa ni wazuri.
Nini ambacho tutaona kwa watu wa ulimwengu?
What will we see to the people of the world?
You see only the body?
You see the body, mwili.
Eh? No. We see the glory of God on someone.
Tunaona utukufu wa Mungu kwa mtu.
Yes, even if you're going to get married, get married to someone who has the Holy Spirit.
Hata utaolewa, olewa na mtu aliye na Roho Mtakatifu.
Yes.
Okay, endelea ndugu.
Wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wowote. Oh, ndugu, soma tena. Wakajitolea nini?
Wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wake. Hakuna uchaguzi hapa. Anybody.
They chose anybody. Walichagua mtu awaye yeyote ule.
That's what he says here. The sons of God saw the beautiful woman and they took any they wanted as wives. They didn't choose. Even if she's a prostitute,
Hawakuchagua. Hata ni malaya
any.
wowote ule.
We don't do what we want to do.
Hatufanyagi chochote tunachokitaka sisi.
God created us for his own glory, so we can please him.
Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake ili tumpendeze yeye.
Our lives, we are the slaves of God.
Maisha yetu tu watumwa wa Mungu.
We don't eat what we want to eat.
Hatukuli chochote tunachokitaka.
We don't do what we want to do.
Hatufanyagi chochote tunachotaka kufanya.
We do what our Lord wants us to do.
Tunafanya chochote ambacho Bwana wetu anataka sisi tufanye.
That's why he created us.
Na ndiyo sababu aliyetuumba sisi.
Adam didn't create anything in the Garden of Eden.
Adamu hakuumba chochote katika shamba la Edeni.
Alikuta kila kitu kiko pale.
He found everything there.
Even the food.
Hata chakula.
They only placed him in the garden to take care of
Amen. Aliwekewa ndani ya shamba la Edeni
the garden.
kuijali lile shamba, kuijali lile shamba.
And the garden was providing anything for him.
Na Mungu alikuwa anampea vitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, we saw here 3, it said, then the Lord said, my spirit will not put up with human for such a long time, for they are only mortal flesh. In the future, the normal lifespan will be no more than 120 years old. 4. In those days, and for sometimes after, giant Nephilites lives on the earth, for wherever the sons of God has had intercourse with women, they gave birth to children who became the heroes and the famous warrior of ancient time. 5. Then the Lord observed the extent of human weakness on the earth, and he saw that everything they thought or imagined was consistently and totally evil. So the Lord was sorry he had ever made them and put up them on the earth. He broke his heart. Hiyo inamaanisha kwamba na kizazi cha Kaini
That means that even the generation of Cain and of Abel, the Lord was angry, furious.
na cha Abeli, Bwana alikasirika.
But there was a man here
However, kulikuwa mtu hapa
who give God glory.
ambaye alimpa Mungu utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. That's us now.
Au ndio sisi sasa.
This is why Paul said, whatever you do,
Hii ndio sababu Paulo alisema chochote utakachokifanya,
whatever you do, whether it's drinking,
aidha ni kunywa,
even it's drinking, you drink for the glory of God.
hata kukunywa, unakunywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, katika vikundi vya watoto wa Mwenyezi Mungu,
Among the groups of children of God,
yes, kutakuwa division.
there will be a division.
Let's talk about division.
Let's talk, tuongelee kuhusu matengano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Isaka
Isaac and Ishmael, they were in one house.
na Ismail wote walikuwa katika nyumba moja. Walikuwa wote katika nyumba moja.
They were in one house.
Wakaanza kupigana.
And they started fighting.
Lakini maandiko yanatuambia hivi, Mungu aliruhusu Abrahamu aweze kumtoa Isaka.
But the scriptures tells us that God let Abraham sacrifice Isaac because the mother of Isaac went to,
Maana mama yake ya Isaka alikwenda kwa baba yake Isaka, Abrahamu. Akaona gisi Ismael
and he saw how Ishmael,
alikuwa anamfanyia Isaka.
what Ishmael was doing to Isaac.
Ikabidi aende amwambie Abrahamu, huyu mtoto huyu umtoe.
That she went to Abraham and told him, take out this kid.
And that troubled Abraham.
Na hiyo ilimhuzunisha Ibrahim because Ishmael was his child as well.
Maana Ismael vile vile alikuwa ni mtoto wake. Even though alikuwa ni mtoto wa mke mwingine,
Hata kama, although he was a child of another woman,
lakini kwa sababu Ismael alikuwa hana ahadi ya Mwenyezi Mungu, ilibidi Mungu aweze kujitukuza kwa Isaka.
but because Ishmael didn't have the promise of God, God had to glorify himself through Isaac.
Ikabidi Ismael afukuzwe
Ishmael was put it out from the house.
ndani ya nyumba. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
I want you to follow me carefully here.
Nataka unifuate kwa umakini sana.
So you need to know that katika ulimwengu tutaishi na watu ambao hawana ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Inabidi ujue kwamba in the world we will live with people who don't have the promise of God upon them.
That can be at your work, that can be in your own family, that can be your own kids.
Inaweza kuwa kazini kwako, inaweza kuwa ndani ya familia yako mwenyewe, inaweza kuwa watoto wako wenyewe,
And there will be division.
na kutakuwa matengano.
But we got to be careful here.
Lakini inabidi tuwe makini hapa.
Sisi kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu,
Like children of God,
wakati ambapo kitu fulani kikishatokea,
whenever something happens,
do it for the glory of God.
fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
This is why he created you.
Hii ndio sababu alikuumba wewe.
I want us as a church, ama watoto wa Mwenyezi Mungu ulimwengu mzima, not to don't lose the focus.
Nataka sisi kama kanisa, all children of God, the whole entire earth,
Usipoteze mwelekeo wako.
don't lose focus,
Bana, mwelekeo wetu ni nini? Ni kumheshimu Mwenyezi Mungu.
because our focus is to respect God.
Hapa hapa kwenye tulikuwa.
Here where we were.
My brother, jump 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa 33. 1 Corinthians chapter 10 33. I'm going to read what Paul said.
Tunasoma vile vile kama mimi niwapendavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa.
Yeah, soma ndugu. Endelea. Endelea.
11.
11, yes. Up, in my English Bible here, it continue. And you should imitate me just as I imitate Christ. Is that in your Bible it says that? Is that on 11 now? Eh? Okay, read 11.
Msingi mimi kama mimi
11 1, 11 ni moja.
11.
I don't know English Bible, Swahili Bible, but my English, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wake wa tuko ku 33. Haya, twende sura ya 11 mstari wake wa kwanza sasa. Keep going.
Niige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo.
That's what a child of God must do. Sijaona mtu mwingine mwenye anasema kwamba imitate me.
Hallelujah.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
This is a human being here.
Huyu ni mwanadamu hapa.
He's telling people, imitate me.
Wanifuate mimi.
Munifuate mimi. This is Paul what he said here.
Haya ndio maneno ya Paulo aliyosema.
But he said, don't just imitate me.
Akasema
Imitate me why?
usiniige tu, uniige mimi sababu
Kwa sababu mimi namuiga nani?
Kristo.
Kristo.
because I follow Christ.
I follow Christ. I imitate Christ.
Namfuata Kristo.
There's so many traffics. Please, you sit down. Imitate me just like I imitate Christ.
Follow me. Follow my example. As I follow Christ.
Now, like I said, Christ came to give Father glory.
Kristo alikuja kumtukuza Mungu.
We also, if we want to imitate Paul, just like imitate God, the Christ,
Nasi pia kama tunataka kumfuata Paulo kama jinsi anavyomfuata Kristo,
inabidi sisi na sisi macho yetu yawe kwa nani? Kwa Kristo.
our eyes shall be on Christ as well.
Kama Kristo alimupatia Baba utukufu,
If Christ gave the Father glory,
na sisi tufanye vile vile kumupatia utukufu.
and us, we shall also give God the glory.
We gotta be smart here.
Inabidi tuwe watu wenye akili hapa.
I want to be a smart Christian.
Nataka niwe Mkristo mwenye akili
Huwa ambaye amejengwa kwenye neno la Mwenyezi Mungu.
who is built upon the word of God.
Nitaanza kuangalia.
I will start looking.
Okay, wakati wa Nuhu
All right, the times of Noah.
tunaona watoto wa Mwenyezi Mungu
We're seeing the children of God.
walianza kuigana na watu wa ulimwengu.
They started following the ways of the world.
Na hiyo ikachukiza Mwenyezi Mungu.
And that was an abomination to God. God didn't like that.
Na maandiko anasema Mungu ametuumba kwa utukufu wake.
And the scripture says that God created us for his glory.
Paulo hapa anakuja anasema kwamba muniige mimi kama gisi ninavyomuiga nani?
Here Paul is saying, follow me like how I follow Christ. Like how I follow Christ.
Ninavyomuiga Kristo. Na Kristo anasema kwamba siwezi nikafanya kitu chochote kile.
And Christ is saying, I cannot do anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Nakumbuka kuna nafasi ambapo wanamletea chakula. Wanamletea Kristo chakula.
Christ food.
Anasema nyinyi hamjui chakula changu.
You don't know my food.
Chakula changu ni kufanya mapenzi.
My food is to do the will of God.
Mapenzi ya nani? Ya Baba.
Is to do the will of God.
Ndio chakula changu.
Amen.
Hiyo inamaanisha kama sikuli nitakuwa na nini?
That means that if I'm not eating, I will be hungry.
Na njaa. I will be hungry if I don't do the will of God.
Nitakuwa na njaa kama sifanyi mapenzi ya Mungu.
And when you are hungry, you are going to die.
Na wakati una njaa utakufa.
So a child of God,
So mwana wa Mungu chakula chake ni
his food is to do the will of the Father. Jamani, tunasikilizana? Your will, what makes you happy, is to do the will of the Father. This is why he gave you the Holy Spirit, so you can do his will. Those who don't have the Holy Spirit, they cannot please God.
wale ambao hawana Roho Mtakatifu hawawezi wakamfurahisha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndio gisi maandiko wanasema.
This is what the scripture says.
Ambao hawana roho wa Mungu hawawezi wakamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Those who don't have the Spirit of God, they cannot please God.
Lakini sasa wale ambao wana roho wa Mungu wanaweza kumkasirisha roho ambaye aliye ndani mwao.
But those who have the Spirit of God can anger the spirit that's inside them.
This is why Paul said, whatever you do, whether it's drinking, eating, doing, do it for the glory of God. Imitate me just like I imitate Christ. Do you know imitate? What does that mean? Eh? That's our homework here. Kuiga. If you don't imitate Christ, kama hauigi Kristo, hauko wa Kristo.
Twende polepole na kuiga hapa.
Let's go slowly by following.
Dada, unajua kuiga?
You know what following is?
Do you know the imitate?
Copying.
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 Kama Kristu huwa anatembea hivi,
If Christ walks like this,
na we naye unatembea hivi.
you should also walk like that.
Kama Kristo
If Christ
anasamehe, na wewe naye unamuiga.
forgives, you also should copy him. How he does.
You do exactly what he did.
Unafanya sawa sawa na anavyofanya.
Si ndio kisi mnaimbaga hapa?
That's how you sing here.
Mtafanana naye.
You will look like him.
Eh? Nani anajua hiyo mwimbo? Na hivyo tulivyo, hivyo kika Yesu, tutafanana naye. You need to look like a Christ before you go to heaven.
Unapaswa kumfanana Kristo kabla ya kwenda mbinguni.
Mnasahau mwimbo yenu. So you can give him glory. When he comes,
Wakati atakapokuja,
he is going to come those who give him glory.
atakuja kwa wale wanaomtukuza, wanaomrudishia utukufu.
Let's go deeper here.
Twende kindani zaidi.
Kristo alikuwa ni sura ya Mungu asiyefanya nini?
Christ was the image of an invisible God.
Asionekana. Invisible God.
Hallelujah.
Jamani, tunasikilizana? God came to reveal himself
Oh, glory to God. Mungu alikuja kujifunua kwetu sisi
to us in a human flesh.
mwili wa mwanadamu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
So there's one of his disciple
Mmoja
wa mitume akakwenda, tuonyeshe Baba.
wa mitume. He said, show us the Father.
Asema Filipo, niko na nyinyi kipindi hiki kyote hiki na hamunijui.
He said, Philip, I've been with you all this time and you don't know me?
Anayeniona mimi anamuona nani?
One who sees me sees the
Baba.
Anamuona Baba.
Father.
Yes.
Baba yuko ndani mwangu
Amen.
The Father is in me and I in the
na mimi niko ndani ya Baba.
Baba.
Father.
Yes.
Siwezi nikafanya lolote pasipo Baba kufanya nini?
I cannot do anything without the
Kuniambia.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Father telling me.
Amen.
That means kitu ambacho kilikuwa ndani,
The thing that was inside, what was inside,
hallelujah Yesu, kilikuwa kinamwambia fanya hivi,
was telling him, do this,
Amen.
omba, fanya hivi, fanya hivi.
pray, do this, do this.
Kitu ambacho kilikuwa ndani ya ule mwili.
What was inside the body?
The body is what we call the son.
Mwili ndio tunaoita mwana.
Maana mwili ulizaliwa,
Because the body was given birth,
lakini Kristo yeye alikuwa tangia zamani.
but Christ was there before.
Yes.
Yeye aliona hata Abrahamu.
He saw Abraham.
Yes.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Alikuwa katika jangwa na watoto wa Israeli.
He was in the
Christ, he was there, but the body was born.
wilderness with the Israelites, but the body was born.
Mwili ulizaliwa,
Amen.
The body was born.
ila the spirit,
Ila roho
God is a spirit.
wa Mungu, roho alikuwa pale.
The spirit was there. Na ndio maana hapa tunaambiliwa hivi.
That's what we're being told here.
My brother, read again. Read again.
Tunasoma 33.
Twende kwa Korinto wa kwanza sura yake mstari wake wa kwanza tu. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa kwanza.
Niige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo.
Muniige mimi kama ninavyomuiga Kristo.
Copy me as I copy Christ.
Soma tena ndugu.
Mniige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo.
Kama gisi ninavyomuiga Kristo.
Like how I follow the example of Christ.
Kama gisi ninavyomuiga Kristo.
Like how I follow the example of Christ.
Na Kristo naye ambaye ni Mungu amekuja kujifunua kwetu
Christ also, who is God coming to reveal himself to us inside the church.
ndani ya kanisa. That was in the I'm trying to say this. Kile ambacho kilikuwa ndani ya mwana wa Maria
What was inside the child of Miriam, Mary,
ilikuwa ni roho tusingeliona.
was a spirit we could have not seen.
But now the word was in the body to reveal us the character of God.
But neno lilikuwa ndani ya mwili ili kufunua tabia za Mungu.
Now, Kristu yeye ndiye kichwa cha kanisa, ili kwamba kanisa liweze kumfuata, tuweze kumuiga
Christ is the head of Christ, of the church, so that the church can follow him, so that we can follow him.
tabia zote za Kristo.
The ways of Christ.
Kila ambacho tunachokitenda tukifanye kwa utukufu wa Baba.
What we're doing, we should do it for the glory of God.
Tunasikilizana?
Are we listening?
Mungu ni neno.
God is the Word.
Mungu ni neno.
God is the Word.
Inabidi neno livae mwili
The Word had to wear the flesh, like how we wore the flesh.
kama gisi lilivyovaa mwili likatufundisha namna gani tunapaswa kuishi.
He taught us how we're supposed to live.
Ndio maana wao wa mitume wake
That's why his apostles
Walianza kuitwa Wakristo because they imitate him.
started being called Christian kwa sababu walikuwa wanamuiga Mungu.
They imitate him the way they talk.
Walikuwa wanamuiga Mungu jinsi ya kuongea kwao.
That's what we have to be as a church of God.
Na ndio inatubidi kuwa kama jinsi kanisa la Mungu, kumuiga Mungu katika kila kitu.
Imitating God in everything. Uwe unaonekana
You shall be seen different from the world.
tofauti na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa liwe tofauti na ulimwengu.
The church shall be different from the world.
Watu wa ulimwengu wawe huko, lakini sisi tuwe kama vile wakina Nuhu
People of the world shall be over there. But I shall be like Noah,
ambao walionekana wako watu tofauti.
who was seen very different,
Very different people.
watu wa tofauti.
Hata na Wakristo wa zamani
Even the Christians from before
walikuwa watu ambao wako tofauti.
were people who were different, totally different.
Please don't tell me you have the fellowship of the Holy Spirit and you are just the same.
Usiniambie kwamba una hallelujah na ushirika na Roho Mtakatifu na haujabadilika.
No. No.
Yes.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Petro kuongea kwake kulionekana kwamba kuna tofauti fulani.
Even Peter, the way he spoke was the
Yes.
Jamani, tunasikilizana?
difference was seen
Amen.
Maana alikaa na nani?
because he sat with Christ.
Alikaa na Kristo. When you are around Christ, you have to be different.
Wakati upo karibu na Kristo, unapaswa uwe tofauti.
Mm.
Hallelujah Bwana. Usiwe wewe ule wa zamani.
Don't be the old self of you, the old version of you.
I don't want the church to be full of hypocrites
Sitaki kanisa liwe na watu wanafiki who are hiding themselves in scarves and say, oh, we are Christians.
ambao wamejificha kwenye vitambaa na wanasema tuko wa Kristo, tule bayumbe.
We are prayer warriors.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah Bwana. Wengine wanadhani kwamba mimi nachukia vyumba vya maombi.
I think that I hate rooms of prayer.
No, mimi mwenyewe niko muombaji.
No, I'm a prayer myself.
Niko muomba. Hakuna Ukristo pasipo maombi.
That's right.
There's no Christianity without prayer.
Lakini hakuna maombi pasipo neno.
That's right.
But there's no prayers without the word.
Jamani, tunasikilizana?
Hallelujah.
Hata wa miungu nao wana vyumba vya maombi nao.
Even God, idols, they have prayer rooms as
That's right.
Mahali ambapo hakuna neno la Mwenyezi Mungu, maombi wataomba ibilisi.
well. Wherever there's not the word of God, they will pray to the devil.
Mm.
Na mahali ambapo hakuna maombi na wana neno tu la Mungu, watakuwa Mafarisayo.
And wherever there's no prayer, and they only have the word of God, they will be
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Pharisees.
Amen.
Amen.
Vyote viwili vinaendana.
Those two go along.
Kristo alikuwa ni mtu wa neno, lakini alikuwa vile vile wa maombi.
Christ was a person of the word, but he was also of prayers as well.
Mm-hmm.
Kwa hiyo maombi na neno vyote vinaendana kwa pamoja.
So prayers and the word, those go along.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno linatufundisha tabia za Mwenyezi Mungu,
The word teaches us the ways of
Mm.
na maombi yanatusaidia tujue nani ambaye tunayemuomba,
God, the character of God, and prayers
That's right.
help us to know who we are praying to, so that the word can manifest inside us.
ili kwamba lile neno sasa liweze kutenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tusikuwe wadada na wavulana ambao na makanzu za mrefu, vitambaa mpaka huko, lakini
Let's not be sisters and brothers Lee with long dresses and scarves until over here, but the character, behavior, your bad behavior.
tabia zinakuwa ni mbaya sana, mpaka wengi wetu tunaanza kukimbilia kwa wazungu.
And so many of us will start going to white people
Yes, kwa sababu ya tabia za watu ambao wana mavitambaa
because of the behavior of the people who are wearing scarves and fake languages, the way they do,
na hao ambao wana malugha feki wanavyovifanya kweli havimletei Mwenyezi Mungu utukufu.
That's right.
it doesn't glorify God.
There is something here.
Mm-hmm.
Kuna kitu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa pembeni na Kristo ni lazima uimitate him.
If you see beside Christ, you have to copy him, you have to follow his way.
Hallelujah Bwana. Because there is anointing.
Mm.
Because there's anointing.
When you stay with Christ, you will act like him.
Kuna upako wakati unapokaa na Kristo, utaenenda kama
Yes, sir.
You
jinsi
Yes, sir.
will talk like him.
anavyoenenda.
Mm-hmm.
Utaongea kama jinsi anavyoongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
That's the job of the Holy Spirit,
Ndio kazi ya haleluya, kazi ya Roho
That's right.
is to change us
Mtakatifu ni kutubadilisha
Mm-hmm.
so we can take the image of the Son.
ili tuchukue mfano wa mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
The Bible said, aliye na mwana
Biblia inasema one who has the Son has life.
ana uzima. That means when you have the Holy Spirit,
Inamaanisha wakati una Roho Mtakatifu ndani mwako una uzima, na huo ni uzima wa milele.
you have life. And that's eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
This is why Paul said, imitate me just as you imitate Christ.
Ndio sababu Paulo alisema kwamba
Mm-hmm.
follow me as I follow the example of Christ.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Follow me just as I follow Christ.
Mm-hmm.
Nifuate kama jinsi ninavyomfuata Kristo, na urudishe utukufu,
And give glory in everything you do
Mm.
umpe Mungu utukufu katika yote utakayoyafanya au yote utakayoyasema.
and everything you say. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
I hope you learned something here.
Yes.
Natumaini umejifunza kitu hapa.
Just Go here and produce the fruit.
Uende hapa na uzae matunda.
A tree without fruit,
Mti bila matunda,
that tree will be cut off.
huo mti utakatwa.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
And I want you to be a tree
Na nataka uwe mti
with a fruit.
unao ambao kuna matunda.
I want you to produce fruit.
Uzae matunda.
I want you to give God the glory
Umpe Mungu utukufu
in the way you talk,
kwa kuongea kwako, namna ya kuongea kwako, jinsi utakavyonenda,
the way you act, the way you deal with others.
jinsi unavyoshughulikiana na wengine.
Yes, there must be division.
Ndiyo utofauti au utengano utakuwa.
Let's read in 18 here.
18
11, 11, 19.
mstari wa 19.
Tunasoma 11 mstari wa 19. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Kuwepo ni lazima. That's a must. Read, my brother.
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
So it says here, but of course there must be division among you, so that you who God is approved will be recognized.
20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu anaweza akakuzushia, but keep the approval of God.
Even when somebody,
Kibali cha Mwenyezi Mungu
the proof of God, you have to have it.
uwe nacho, na ambacho kitakufanya ulinde hicho kibali,
And what will make you take care of the approval of God
it will be when you imitate Christ.
itakuwa wakati unapomfuata Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People can talk whatever they want to talk about you.
Watu wanaweza wakasema chochote wanachokitaka kusema juu yako.
Make sure you give glory
Hakikisha unampea Mungu utukufu katika kila kitu utakachokifanya.
in everything you do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
If it's to stay quiet, be quiet.
Kama ni kukaa kimya, kaa kimya.
Mind your own business.
Amen.
Shughulikiana na mambo yako binafsi.
Imitate God.
Mfuate Kristo, mfuate Mungu.
There's a time Christ was also quiet.
Kuna muda ambao Kristo alikuwa kimya pia.
Those who insulted him, he didn't insult back.
Wale waliomtukana hakuwarudishia matusi, hapana.
He was quiet.
Alikaa kimya.
He's the one who told us to pray for our enemies.
Yeye ndiye aliyetuambia tuombee adui zetu.
Remember, even on the cross, he prayed for the enemies.
Kumbuka hata msalabani aliwaombea maadui.
That's right.
Father, forgive them.
Baba wasamehe,
That's right.
They don't know what they are doing.
maana wajui walitendalo.
Imitate Christ.
Mfuate Kristo.
When someone is insulting you,
Wakati mtu anapokutukana, Baba msamehe.
Father, forgive him. He doesn't know what he's doing.
Ajui anacholifanya, ajui anachotenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
He was a loving God.
Alikuwa Mungu wa upendo.
Love others.
Penda wengine.
He loved the church.
Alipenda kanisa.
He was very passionate about the church. He died for the church.
Alikufa kwa ajili ya kanisa.
Are you also going to be ready to die for the church?
Upo tayari kufa kwa ajili ya kanisa?
How many are ready here to die for the church?
Wangapi walio tayari kufa kwa ajili ya kanisa?
Because the true love,
Amen.
Kwa sababu upendo wa kweli ni wewe kujitoa uhai wako kwa ajili ya rafiki yako.
it's for you to give your life for your friends. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Remember the two commandments he gave to us.
Kumbuka, haleluya, hizo amri mbili alizotupea.
Yes.
Love God with all your heart, your soul,
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako.
but also love your neighbors as yourself.
Tena mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Tafakari hayo maneno.
Think about those words.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari hayo maneno.
Think about those words.
Give God glory in everything you do.
Mpe Mungu utukufu katika kila kitu utakachokifanya.
May the Lord bless you.
Na Bwana awabariki.
Amen. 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 Asante.
Tutakaribisha mgeni atuambie mawili matatu.
Welcome the visitor to tell us 2 or 3 things.
Karibu maana neno la kutusalimia.
Amen. Amen. Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Happy again to be before you.
Nafurahi tena kuwa mbele yenu.
It's only by the grace.
Ni kwa neema. Hallelujah.
Yes, I don't have much to say.
Sina mengi ya kusema.
I know your pastor already said it all.
Najua pastor ashasema yote.
And all I can say
Na yote ambayo naweza nikasema
is Try to nail down something here.
Ndio.
Piga msumari.
Oh, kupiga msumari kwa kitu hapa.
Try to nail it down something here.
Kupiga msumari kwa kitu hapa.
Your pastor said,